Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Kama bado hujasubscribe channel yetu, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari za kimichezo kutoka katika channel yetu ya Dstunna Media. Baki na sisi Dstunna Media, hutajuta. Moja kati ya habari kubwa za kimichezo ambazo tunapenda kusogezea mezani leo ni kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika. Hapa tunakwenda kuizungumzia CAF ambayo inaongozwa na rais wa shirikisho linalosimamia mpira wa miguu kutokea kule nchini Afrika Kusini, Patrice Motsepe, ambaye amekuwa akifanya vizuri kuliongoza shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika kwa kuleta mashindano mbalimbali na kuonesha uweledi wake wa uongozi katika kusimamia bara hili la Afrika. E bwana, habari kubwa ambayo tunakusogezea mezani leo ni kuhusiana na wiki ya sita au raundi ya sita ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo leo hii tarehe 1 na kesho tarehe 2 itakuwa ikiendelea kunako viwanja tofauti tofauti kunako bara hili la Afrika. Lakini mchezo mkubwa ambao tunapenda kukusogezea mezani leo ni kuhusiana na klabu kutokea kule nchini Tanzania dhidi ya klabu kutokea katika nchi ya Misri. Hapa tunakwenda kuiongelea klabu ya Karne Al Ahly, mabingwa wa mara zote au wa muda mrefu au mabingwa ambao wanashikilia taji hili la kombe ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kulitwaa mara nyingi dhidi ya Young African ambao wao ni wababe katika nchi ya Tanzania wakishinda taji la ligi kwa mara 29 dhidi ya wapinzani wao Simba Sports Club. E bwana, wewe kama ni shabiki wa Young African unaamini katika mchezo huu wa leo kikosi cha Miguel Gamondi ambacho kimekuwa kiko cha moto kwelikweli katika michuano hii kitakwenda kufanya vizuri leo, na mwalimu Gamondi anachohitaji ni ushindi tu katika mchezo huu wa leo ambao unapigwa katika dimba la Cairo International kule nchini Misri. Shuka hapo eneo la kutoa maoni na itakie timu yako ya Young African ushindi wa magoli mangapi, lakini pia tuambie utakuwa ukiutazama mchezo kutokea wapi, na mimi nitakuja kuyapitia hapo baada ya kuwa umeandika katika eneo la kutoa maoni. Habari ambayo tunakufikishia mezani leo ni kuhusiana na kikosi cha kwanza ambacho Miguel Gamondi ameanza nacho leo dhidi ya timu kubwa, timu ya Al Ahly kutokea nchini Misri katika mchezo huu wa leo. Golini ameweza kumwanzisha Djigui Diarra Screen Protector, kipa ambaye anafanya vizuri, kipa wa AFCON ambaye anafanya vizuri mpaka hivi sasa. Namba 2 ni Yao Kouassi Attohoula Jeshi. Namba 3 ni Joyce Lomalisa Mutambala. Namba 4 ni Dickson Job the Shark, the big brain defender, na namba 5 ni Ibrahim Bacca, na namba 6 ni Khalid Aucho the Tank, na namba 7 ni Maxi Mpia Nzengeli, huku namba 8 mwalimu Miguel Gamondi akimwamini Mudathir Yahya Abbas ambaye mpaka hivi sasa ameshapiga simu nyingi kwa klabu nyingi ambazo ameweza kuzifunga na kupiga simu kama wanamsikia. Na namba 9 mwalimu ameweza kuanza na striker mpya ambaye ni Joseph Guede, na namba 10 ni Stephane Aziz Ki the Key Master, na namba 11 mwalimu Miguel Gamondi ameweza kuanza na Pacome Zouzoua, profesa huyu wa boli, huku substitution za mwalimu Miguel Gamondi kuna Metacha Mnata, Shomari Kibwana, Nickson Kibabage, Bakari Nondo Mwamnyeto, Jonas Mkude, Shua Boy, Okrah Magic, Clement Mzize pamoja na Kennedy Musonda. Hao ndio vijana wa Miguel Gamondi ambao wameweza kuanza nao katika kikosi hiki cha leo. Na nini mtazamo wako kuhusiana na kikosi hiki cha Miguel Gamondi ambacho kinashuka dimbani leo katika mchezo dhidi ya Al Ahly? Shuka hapo eneo la kutoa maoni na itakie timu yako ya Young African ushindi ili kuweza kuongoza kundi, lakini pia kuwa katika nafasi nzuri katika michuano ya robo fainali kuweza kupangiwa na mshindi wa namba 2 ikitokea kama Young African atashinda na kuweza kumaliza akiongoza kundi. Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na mchezo huu wa leo, huku kuitakia dua njema klabu yako ya Young African. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.